Kwa hawa watu wetu wenye wanajitanga wenye wako na kompyuta kwa akili hao wazungu. Mimi nataka kuambia hao hivi wa Afrika, na mkumbuke vizuri, Trump ndio ule wa kwanza kutaka wale yani tuseme kama wewe, tuseme wewe uko US na wewe ni Mwafrika uko US. Ana alikuwa anataka ngozi ngapi? Ngozi tu nyeupe peke yake huko. Hata kubali ule karamu mwenye alifinyanga Mwafrika pale shingo akimuua. Ukumbuke sasa hata kama hii kesi ya Trump inaweza songeshwa mbele, hiyo hata kesi hata wakisongesha mbele, hiyo ni yao huko wakiwa huko. Lakini mkae mkijua hii hata Trump wenyewe, wazungu wenyewe wanajua vizuri. Wanatupima, wanataka kutufunika macho sisi wa Afrika ili Raila asikubali. Raila akiingia pale wao ndio wataenda kuumia. Vitu zao zote zenye wanafanyaga watakuja kuumia. So hata Trump sasa Trump hata kesi yake ikisongeshwa ipelekwe wapi? Bado tu hiyo ni kufunika tu Afrika macho. Ndio kwa sababu nilikuwa nasema, ndio unaona huyu president wetu yeye kazi yake ni kuambiwa tu afanye hivi na anafanya hii. Lakini wanajua vizuri huyu mzaya akiingia pale wazungu wanakuja kuumia sana kuliko hata watu wengine. Juu hao wanajua Raila ako against wao. Inji tu peke yake tu kwa hizi tu kwa wazungu tu, Russia peke yake. Hiyo tena tu ndio wanajua hapo ndio hata inaweza kupalika kufanya vitu zao hapa Afrika. Lakini wazungu sasa wanajua vizuri Trump hata kushikwa. Hata mimi nimeona leo hii kumbe ndiye alikuwa amekatanga maneno ya TikTok. Nimesikia amejiunga na TikTok leo hii, hata amejiunga sasa na TikTok. Sasa ndio wanaendelea kufurahisha Waafrika juu wanajua Afrika ndio wanatumatuma vitu za ufala pale, wanawafurahi. Sasa mimi nataka kuambia hivi wazungu wa Afrika, ama nataka kuambia hivi